Yes, bana, ni tarehe 29 Januari ambapo timu nzima ya Uni Media tumekuja kwa ajili ya jambo la Interclass Competition katika chuo cha usafirishaji cha taifa cha NIT, na hapa pembeni yangu naye Mheshimiwa Rais wa NIT, tutazungumza naye atuambie ni jambo gani hasa lilipelekea kuanzisha kitu kama hichi. Habari yako Mheshimiwa?
Asante sana. Halo Afrika Mashariki, halo Tanzania. Jina langu ni Staff Switbert Alkadi, ndiye rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, chuo bora Afrika Mashariki na Kati. Leo tuna tournament au tuna platform ambayo inaweza kuwapelekea mara moja au nyingine wanachezaji au wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kuweza kuibuka vipaji vyao, lakini pia kuweza kutumika ndani ya Afrika Mashariki au ndio Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania kwa ujumla, tukijua kwamba michezo ni burudani, michezo ni afya. Tunaamini kwamba mashindano haya tunaweza kuwavusha kwa namna moja ama nyingine kutoka kwenye stage moja kwenda stage nyingine, kwa maana kwamba tumehusisha kozi tofauti tofauti, ikiwa ni jambo ambalo inaitwa interclass competition, kwa maana kwamba madarasa kuja tofauti tofauti, unaungana na mmoja anakuwa na maridhiano, lakini pia anakuwa na uelewano, tukijua kwamba ni chuo bora ambacho kinahusisha kinalea wanafunzi kwenye misingi bora.
Ndio, mimi nataka nijue kitu kimoja kwamba hii ni programu endelevu ama tangu uingie madarakani ndio mara ya kwanza kufanyika?
Nashukuru sana. Kama ilivyo ada, chuo chetu ni chuo ambacho kinafuata misingi na mila ambayo tuwa tumejiwekea. Hili ni platform endelevu ambayo kila mwaka tunaifanya, lakini kwa mwaka huu tumeamua kuifanya kitofauti. Tumekuja na mambo tofauti na mambo mengi sana kuanzia stage ambayo unaiona hapo nyuma hapo ndo rhythm iliyopo hapo, kila kitu kinafanyika kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunaamini katika kila kitu ambacho tunakifanya, katika kila kitu aim ambayo tunaamini kwamba at the end of the day tutafikia. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafikia goals zetu kutokana na tournament ambayo tunaifanya hapa. Ndio maana tumeweza kuwa pia na washirika tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya yote tu, kwa ajili ya kuchachanuza, lakini pia kuibua vipaji tofauti tofauti katika chuo chetu.
Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja, ni competition gani ambazo mnafanya labda hapa? Sasa hizi naona ni mpira wa miguu ndio unaendelea hapo. Nataka nijue michezo gani ambayo mmeiandaa ambayo inafanyika katika competition ya Interclass.
Asante sana. Of course sisi kama NIT hapa tuna michezo tofauti tofauti, mbali na mpira wa miguu ambao unaendelea sasa hivi, tuna mpira wa wavu, tuna mpira wa pete. Hiyo ni baadhi ya michezo ambayo tunayo, lakini pia tuna baadhi ya michezo ambayo inatumika kwa wanawake pia wana michezo ambao ni mpira wa miguu. Kwa hiyo uundaji wa timu zote hizo yote kwa ajili ya kuwatafutia fursa, kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kuweka umoja, lakini pia kuweza kulinda afya zao.
NIT na michezo ni chuo cha usafirishaji, lakini watu wanashiriki kwenye michezo. Wewe kama rais wa NIT, ni mashindano gani ya michezo labda umeshawahi kushiriki alafu mkapata achievement kubwa hapa chuoni, tukiachana na hii interclass? Maana interclass najua ni ya ndani tu peke yake, michezo ya nje labda.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Binafsi sisi kama serikali ya wanafunzi na chuo kwa ujumla tumeweza kupata makombe mawili, ambao makombe hayo mwaka jana tulikuwa na Shimivuta ambayo ilifanyika mkoani Moshi, ambao tuweza kushindana kule na tuweza kupata makombe mawili ambayo ilikuwa ni kwa football ambao unaendelea sasa hivi, lakini pia tulipata kwa netball. Kwa hiyo yote ni achievement ambayo tuweza kuifanya katika serikali hii, lakini pia kama chuo tunajivunia kuweza kupata makombe hayo. Kwa hiyo tujue kwamba walioshiriki ni wengi sana, competitors walikuwa ni wengi sana, lakini kwa ujitoaji wa wanafunzi wetu, wachezaji wetu wameweza kuachieve makombe mawili ambayo tunao kwa sasa hivi hapo kabatini.
Okay, bana, hayo ni machache kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa chuo cha NIT. Mimi naitwa Sultani wa Kizigua, semaji la wanachuo Tanzania Joka Bades. Mheshimiwa Rais, nataka tumalizie neno moja kwa wanachuo ambao wanakutazama pale kupitia Uni Media, uwaambie katika kushiriki katika michezo na burudani. Nikimaanisha burudani kwenye vipaji na vitu vingine, kwa sababu kuna tamasha la Uni Arts, vijana wanashiriki. Nataka uzungumze na wanachuo katika kushiriki kwao katika vitu kama hivyo hapo.
Asante sana mtungu mtangazaji. Kwamba lazima kwanza tujue kwamba tafsiri ya michezo au burudani huwa inayomtengezea mtu mindset kuweza kufanya kazi, mbali na kwamba ni wanachuo lakini tunasoma kwamba kwa maana kwamba lazima kwamba michezo iendelee kwa ajili ya kuboost morali ya mtu, kuboost passion ya mtu katika usomaji, tukijua kwamba usomaji, kusoma kada mbalimbali, lakini kuna watu ambao wana vipaji. Kwa hiyo kipaji unaweza kukivumbua vipi kupitia platform tofauti ambazo kwa tunazifanya. Tukijua kwamba michezo inamfanya mtu kuleta watu pamoja, lakini pia kuwa na maelewano tofauti tofauti, vyuo kuwa na umoja, kuweza kujenga connection tofauti tofauti, tukijua kwamba Dar es Salaam kuna baadhi ya vyuo zaidi ya 100 Dar es Salaam, vyuo vikuu na vya kati, tukijua kwamba watu wanakuwa wanatoka katika mikoa tofauti tofauti, na ukijua Dar es Salaam ni sehemu ambayo kuna platform, ukitumia vizuri basi unaweza kutoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano tunaweza kujua kwamba tuna Dar es Salaam tuna vilabu vikubwa vikongwe ambavyo vipo hapa nchini Tanzania bara. Tuna Simba na Yanga, lakini pia tuna Azam na kuna vilabu tofauti tofauti. So kupitia michezo hii Mwanafunzi mmoja anaweza kupitia tu platform hii anaweza kupata nafasi kule kuanza kucheza, lakini pia kuitumikia nchi, lakini pia anaweza kupata ajira nje ya nchi. Kwa hiyo naamini kwamba kila mtu ambaye anashiriki katika michezo katika ngazi tofauti tofauti, ewe mwanachuo ewe sio mwanachuo, yote ni kwa ajili ya kujenga kiafya, lakini pia kuweza kujenga rhythm, lakini pia tujue kwamba michezo ina stimulate mindset ya mtu. Yeah.
Bana, hayo ni machache katika mengi ambayo tumekuja kuzungumza leo na Mheshimiwa Rais katika shughuli ya Interclass Competition katika chuo cha NIT. Mimi naitwa Sultana Kizigua, semaji la wanachuo Tanzania. Siku zote kamera za Uni zikiwashwa, basi mimi nia yangu tu ni kuzungumza na Watanzania ambao wanatazama. Nyuma kamera ni Codriz. Asante.